Wadudu waharibifu wa mazao aina ya viwavi jeshi vamizi wamefanya uharibifu wa mashamba ya mahindi kwenye zaidi ya vijiji 50 vya wilaya ya Mkinga mkoani Tanga. Kutoka Mkinga, Tanga, Halfan Liundi ana taarifa zaidi.
Wakiwa kwenye baadhi ya mashamba yaliyoteketezwa na wadudu hao, wakulima pamoja na kaimu afisa kilimo mkuu wilaya ya Mkinga wanaeleza athari ya wadudu hao.
Tatizo hili la viwavi jeshi katika wilaya yetu ni tatizo kubwa, na kwa ujumla tuna kata 22 na vijiji 85, lakini kati ya vijiji hivyo 85 vijiji kama vijiji 50 vyote vimeripoti kuwa na tatizo kama hili.
Katika kijiji changu wakulima wameweza kuathirika kwa tatizo hili la sondo, lakini kutokana na uhaba wa kifedha na wakulima wakawa hawana pesa za kuweza kuwawezesha kununua madawa ya madukani. Hivyo kama mimi mtaalamu niliwashauri kupiga dawa ya mwarobaini, ambapo tulifanya majaribio ya watu sita, wakulima sita wakapiga dawa ya mwarobaini na wamefanikiwa.
Hali hiyo iliwalazimu watafiti wa visumbufu vya mimea kutoka taasisi ya TPRI kufika katika mashamba hayo na kutoa elimu kwa wakulima pamoja na maafisa ugani namna bora ya kuwasaidia wakulima wanapopatwa na janga la wadudu hao, huku afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga akieleza matarajio yao baada ya kukutana na watafiti hao.
Hapa tunaongelea viwavi jeshi vamizi ambao wanashambulia mahindi kama mwandishi wa habari ulivyoona, lakini pia tunaongelea wadudu wale wanaoshambulia nyanya kantangaze. Tunafanya hivyo makusudi kwa sababu nchi nzima tunataka tutoe hii elimu ili maafisa kilimo wote waweze kufanya udhibiti husishi. Udhibiti husishi maana yake kwamba sio tu kutumia viuatilifu, lakini kutumia njia nyingine mbadala.
Kwa hiyo tunahakikishia kwamba tutakuwa tunakabiliana vizuri na hawa wadudu waharibifu katika mkoa wetu, na lengo zaidi ni kwamba watakapotokea tuweze kupambana nao, na kikubwa ni kuongeza uzalishaji katika mkoa wetu wa Tanga. Tunashukuru TPRA.
Kutoka katika kijiji hiki cha Boma Kichakamiba hapa Mkinga mkoani Tanga, Halfani Lihundi, ITV.